Vipi? Kila mtu anatamani kuwa na mwonekano wa kitajiri. Haijalishi ana kipato gani, haijalishi ana pesa nyingi au ana pesa ndogo, lakini kila mtu anatamani kuwa na mwonekano wa kitajiri. Sasa leo tuzungumzie ni namna gani utaonekana tajiri, utakuwa na mwonekano wa kitajiri kwa gharama ndogo. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, tafadhali usisahau kusubscribe, lakini vile vile ukipenda video zetu usisahau kushare kwa watu wengine waendelee kutufuatilia. Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ili uwe na mwonekano wa kitajiri kwa gharama ndogo, unatakiwa kufua vizuri nguo zako na kuzipiga pasi kabla hujazivaa. Hicho kitu kinatakiwa kuzingatiwa sana, kwa sababu nguo yoyote ile ili imkae mtu vizuri mwilini lazima iwe imenyoshwa vizuri na iwe safi. Kwa kitu kama hicho lazima uwe na mwonekano wa kitajiri. Lakini vile vile kitu kingine ni kwamba unatakiwa kuvaa nguo zilizokutosha. Nguo ambazo zinakutosha, haijalishi ni nguo gani, haijalishi ni nini, haijalishi ni kitu gani, lakini vaa kitu kinachokutosha kikakufiti mwilini. Lakini kitu kingine, unatakiwa kutenga muda wa kwenda masokoni kutafuta sehemu zinazouzwa nguo ambazo ni bei ya chini, ambayo itaendana na uwezo wako. Kuna sehemu nyingine shifoni ya aina moja inauzwa shilingi 15,000, lakini sehemu nyingine shifoni hiyo hiyo inauzwa shilingi 5,000. Kwa hiyo sasa ni wewe na uvumilivu wako wa kwenda masokoni kutafuta nguo ambazo ni za bei ya chini japokuwa zinaonekana vizuri. Lakini vile vile kitu kingine ni kwamba unatakiwa ujikubali na ujiamini. Kila kitu najua kinawezekana kwa sababu ya kujikubali na kujiamini. Usipojikubali wewe hakuna atakaye kukubali. Na pia usipojiamini wewe hakuna atakaye kuamini. Kwa hiyo kitu kinaanza kwako kwanza. Ukiona kabisa umevaa umependeza, jikubali, jiamini. Kila mtu atakukubali na kila mtu atakuamini. Lakini vile vile unatakiwa uvae viatu vya kufunika wakati, yani muda mwingi unatakiwa uwe na viatu vya kufunika. Achana na hizi ndala tunazovaa, sijui nini, lakini hakikisha unavaa viatu vya kufunika. Kama unahitaji muonekano wako uwe wa gharama, muonekano wako uwe wa kitajiri, vaa viatu vya kufunika. Lakini vile vile kitu kingine ni kwamba hautakiwi kunukia kupita kiasi. Usijipulizie manukato kupita kiasi. Kila ukipita, hata kama umevaa vizuri, umejitahidi, umependeza, unaonekana kitajiri, ukishanukia tu ukawakwaza watu wengine, tayari wanaona kabisa huyu ni limbukeni. Lakini kitu kingine pia, usitumie makeup kupita kiasi. Makeup yako weka kidogo, kama ni eyeliner, kama ni shadow, tumia kidogo. Utaonekana vizuri, utaonekana wa gharama, utaonekana kitajiri. Lakini vile vile kitu cha mwisho ni kwamba usivae nguo zenye nembo kubwa au chata kubwa mgongoni. Kwa sababu kuna baadhi ya nguo watu wengine wanatengeneza au viwanda vingine vinatengeneza kwa ajili ya kupromote labda biashara zao. Sasa wewe ukitaka kuonekana kitajiri, epukana kabisa na nguo za aina hiyo. Tafuta nguo ambayo imepoa, tafuta nguo ambayo ina rangi nzuri, lakini isiwe na chata hapa, isiwe na chata mgongoni. Hivyo vitu vitakupunguzia muonekano wako wa kitajiri. Asante sana. Kama umependa video yetu, usisahau kucomment, usisahau kushare, usisahau kusubscribe. Karibu tena kwa video zingine.